Hapa ni boy wa street tena, nime come up again about ile story ya jini hapa Pipeline. Mnavyoona niko hapa Sion Center Nursing Home Hospital hapa hivi mnavyoona. Niko hapa hivi kwa ile shughuli ambapo watoto kadhaa wameathirika jana, kuhusu hii story kunyonywa damu na stori zinginezo ambapo sijui vyema kama ni rumors tu ama ni kweli. Mahali hapa niko na mkazi mmoja ambapo tumekutana mahali hapa sasa hivi ambapo atatueleza kuhusu hilo jini kama ni kweli ama ni rumors tu ama za mitandao. Unajua pia mitandao pia huleta mambo nyingi ambapo unapata kitu si kweli na ni kweli. So wacha huu mkazi atuelezee jinsi kunavyoendelea hapa Pipeline. Vipi?
Ya salama sana ndugu yangu.
Ambapo leo nimeamua kutembea hapa Pipeline kuuliza hii story kuhusu jini, sababu imetrend sana mitandaoni. Ukiona kila mahali social media unapata ni jini, jini, jini la mtoto. Kusema kweli hii ni kitu ambayo ni kweli ama ni kitu tu ni rumors ambao watu wanasema tu kupata viewers ama ni kweli?
Nimeshukuru sana kwa wakati huu na kwa majina naitwa Bernard, natoka hapa mjini Pipeline. Ama kweli kulingana na vile story ama kulingana na vile hali inavyoendelea sasa hivi, ni kweli kwa sababu kweli tunalo jini ambalo linakaa mtoto linasumbua watoto wetu, na sio uongo ama sio kwamba ni haja ya maneno ya watu kupendekeza ama kujipendekeza tu, ila ni kitu ambacho kimeshuhudiwa na watu wengi, wazazi wenzangu wengi wameshuhudia kitu kama hicho kisanga, na pia siwezi sema ni uongo, ila ni kitu ya ukweli,
Ni kitu iko
ni kitu iko, ni kitu ya ukweli.
ambapo nasikia ni hii kitu inakaaje haswa?
Hii ni kitu ambayo imekuja ndani ya mtoto na ni jini. Jini ni kile okay, jini nikijaribu kufafanua jini ni nini. Jini ni kitu kinakuja, kinaingia kwa kitu, kinaweza ingia kwa mnyama, kinaweza ingia kwa hata kitu, hata kuku, lakini sasa hili jini tunaloliongelea kwa sasa linaingilia, linakuja kama hali ya mtoto. So linaingilia kwa mtoto, linakuja, so ukiangalia ni maumbile ya mtoto, lakini yenyewe ni jini.
Na jinsi ninavyosikia hapa hivi imeathiri watoto wengi kwa ukubwa. So inawaathiri watoto wakiwa wa sehemu gani na gani?
Haswa wakati fulani unaweza pata mtoto maybe ametembelea maeneo yake ya shule, ama pia mtoto anacheza kwenye plot yao kule balcony, ingia pia pale chini maybe kwa ground floor, nyumba zinachezewa pale, unapata watoto wamecheza. Haswa kwa mfano mtoto ako kule juu anacheza, na pia huyo sasa ile jini linapokuja linaingiliana na sasa linaingiliana nao watoto kwa sababu linafanana na yule mtoto, unapata wanacheza. So kwa muda mchache tu unapata mtoto maybe ametolewa kule juu ameanguka chini, ama pale alipokuwa anacheza ameanguka chini akiwa amekauka, maana linakuja kama linanyonya damu.
So wewe pia uko na mtoto.
Mimi nina watoto wawili sasa hivi wako shuleni, mmoja ako class 2 na mwingine ako class 5.
Okay, sasa wewe unawaprotect aje watoto wako?
Kitu cha kwanza kinachofanyika sana sana, manake watoto wangu wanasoma mbali kidogo na pale naishi. Mtoto wangu si wale wa shule ya private ama ni wale wa shule la kulala huko, ni watoto wanaenda shule na kurudi. Kitu cha kwanza ninapoamka, tangu tuanze kupata janga hili la huyu mtoto jini, nilianza kuwa makini sana na watoto wangu. Ninapoamka asubuhi, wakati fulani kabla ya hilo swala, nilikuwa naamka napata kwamba naenda shule, naenda shughuli zangu za kazi, lakini naamka asubuhi mapema natayarisha watoto wangu wawili na make sure nimewatoa kwangu mimi mwenyewe hadi napofikisha watoto wangu kwa walimu wao. Alafu pia jioni ikifika, mimi ndio huwa naenda kuwachukua na waleta nyumbani. Na wakishafika nyumbani tena nahakikisha kwamba wamekuwa karibu sana na mimi, wasiwe mbali kiwango kwamba wasichezee mbali pale nilipo. Na hivyo ndio mimi nafanya.
Aha, kama wewe mzazi ungependa kuwashauri aje wale wazazi ambapo hawajafikiwa na hizi ripoti ambapo watoto wana watoto jini, kuna watoto jini, wewe ungependa kuwashauri aje hao wazazi?
Kulingana na mimi, suala ambalo ningeweza kuzungumzia haswa kwa wazazi wenzangu ni kwamba Watoto ni watoto tu, na watoto pia wakitoka nyumbani mwetu wakienda kucheza, huwezi jua mtoto ametangamana mtoto mgani. Ile tu ni ushauri kwamba wakati uko nyumbani na pia kama mtoto wako ako nyumbani, ako shuleni, fanya hivi, amka asubuhi, shughulika vile mtoto atakavyofika shuleni, make sure ako sawa. Na pia mtoto akitoka shuleni, make sure ako sawa. Na pia kutangamana na watoto wengine kwa sasa, make sure kwa muda ambao pia tuko na hiki kipindi cha hili jini, uhakikishe watoto wako wako salama. Mtoto akienda shule, akirudi, hakikisha ako sawa. Na pia usiwe ukakushuhudia kikundi cha watoto kwa pamoja, au ukakubali kwamba mtoto mwenye ambaye hafanani na mwingine ama na nikijaribu kuzungumzia kiurahisi ni kwamba watoto ambao wako karibu wanakaribiana, tuseme kama nyumba hii nakaa kwa hii nyumba na neighbor wangu ako na watoto wake, chezea hapo tu mkiwa. Lakini kama mimi, kama wewe ni mzazi ambao unaenda kazi na pia mama labda uko na mke ako nyumbani, hakikisha huyo mama anaangalia mtoto wako, maana huyo mtoto atakapotoka anaenda kucheza kule nje, huwezi jua anacheza na gani, ili pia naye ili janga lisipite kupata huyo mtoto.
Asanteni sana, keeping watching to Boy wa Street. Tena nitazidi kuwaletea habari motomoto na nitazidi kufuatilia kuhusu hili swala la jini hapa Pipeline. So keep watching and focus.
Karibu sana, na siku nyingine pia tutaweza kukupatia mengi kuhusiana hili jini, lakini najua kwamba hichi kitaisha, tunakuja na.